Nafsi, maamuzi, machaguo. Una maamuzi, unaweza kuchagua, unaweza kutafakari, unaweza kufikiria. Shetani yupo duniani, hana mwili, lakini ili afanye kazi anakuhitaji wewe. Ndio maana anakuingia, anatumia ufahamu wako. Nenda kanywa pombe, nenda kazini, unaamua kwenda. Ukiamua kutokwenda, hana ujanja. Leo Mungu anaweza, leo Yesu amekufa msalabani, lakini unaweza ukaamua simtaki Yesu, hana cha kufanya. Yeye atakuja kufanya baadaye hukumu, lakini hapa duniani hana cha kufanya. Akiona unamkejeli sana, yeye tu anasema kama yule jamaa aliyemdhihaki Yesu, anachomoa roho yake. Yeye roho si ya kwake, anaichomoa. Akichomoa roho, maana yake tayari umetengana, ndio tunaita nini? Kwa Mungu akiona sasa wewe hutaki, anachomoa roho. Basi anachomoa betri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa tunafunga kwa ajili ya nafsi. Haufungi kwa ajili ya mwili wako, haufungi kwa ajili ya roho, wala kufunga kukufanyi kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kuna kusababisha, kunaifanya nafsi yako isikilize kwa Mungu. Maana yake ni kwamba, naomba nisaidie hii kitu nifundishe hapa vizuri. Nataka tuelewe maana ya kufunga vizuri, na tufunge kila mmoja unaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue kwa nini unafunga. Maana yake Mungu alivyotuumba akaumba roho, sawa? Akaumba na huu mwili kwa mavumbi, sawa? Alipofika akapulizia pumzi, akaviunganisha hivi viwili, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ikawa hii hapa ni roho. Alafu kinachotuunganisha sisi, kinachounganisha roho na mwili ni nafsi. Na hii ndio inayotafutwa. Mungu anaitaka hii nafsi, shetani anaitaka nafsi aitumie. Alafu hili ni kasha. Hii yenyewe ndo mwili ndio unatusaidia, huu ndo tiketi yetu. Ndio kadi yetu ya ukumbini, ukumbi ndio duniani. Ndio maana chochote chenye mwili kinakaa duniani. Kiumbe yote akiwa hana huu mwili duniani hatumuoni. Kwa sababu hii ndio tiketi yetu ya kukaa duniani. Leo mwili wako ukirudi kwenye mavumbi, haukai tena duniani. Umeona? Sasa ukiwa katika Kristo hivi vinaenda pamoja. Roho na nafsi zinaenda paradiso. Mwili unarudi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwili hauwezi kukatiza pale juu, hauwezi kukatiza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Utakatiza mpaka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mpaka unyakuliwe, unabadilishwa mwili, unakuwa mwili wa utukufu. Ukifa katika dhambi, roho inarudi kwa Mungu. Mhubiri 12:6, roho zote zinarudi kwa nafsi yako inaenda kuzimu, inasubiri hukumu, inakuteseka. Naona kuzimu unajijua. Mbinguni ukiwa unajijua kwa sababu mimi ni nani, nilikuwa nafanya hiki, nafsi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina uwezo wa kutenganisha nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unarudi wapi? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Sasa unapofunga, tunafunga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nafsi. Nafsi ndio kama ndio inayotuongoza. Hapa kuna roho na kuna mwili. Na Biblia inasema wote wanaongozwa na roho ndio wana wa. Maana lengo la Mungu kutuumba, alitaka sisi tuwe viumbe tunaongozwa na roho. Kwa sababu nia ya roho ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe Mungu anavyotaka roho yako ndio ikuongoze, sio mwili. Mwili unatii, yani mwili unakusaidia kufanya kile chake Mungu. Badala yake shetani alivyogeuza, sawa? Yeye anakugeuza, anataka mwili ndio kuongoze. Mwili ukikuongoza, roho hii inatulia, inapoa tu, inakuwa imetiwa giza. Kwa nafsi yako, yani maamuzi yako yanakuwa yanafuata nini? Sasa nia ya mwili ni mauti. Mwili unataka zinaa, si ndivyo? Unataka kulewa, unataka kulala, unataka kukaa kula kula tu muda wote. Sawa? Unataka kushikwa shikwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwili. Roho inataka kumwabudu Mungu, kumtukuza, kumwazimisha. Sasa nafsi yenyewe inapokea huku na huku. Kama umesoma ni form 2 ile equilibrium kuna kwenye physics. Sasa maana yake ni kwamba hizi nyenzo, roho yako ikiwa na nguvu sana, maana yake huu mzani utaegamia wapi? Mzani utaegamia huku. Maana yake utakuwa ni kiumbe unaongozwa na mambo ya mwili yanakuwa na nafasi. Mwili unajisikia kufanya zinaa, unaambia wewe tulia bwana mdogo, kwa sababu mwili ni mwana. Sasa mwili ukiwa na nguvu kuliko roho, nataka pombe hata saa 8 za usiku, nataka ugoro. Kuna mwamba mmoja anataka ugoro, akitaka ugoro aisa lazima upatikane. Maana yake mwili unachokitaka lazima kipatikane.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa? Sasa unafunga kwa ajili ya nafsi, unaitia nguvu nafsi. Nafsi ikiwa na nguvu, unapofunga unaitia nguvu nafsi, lakini pia unauzofisha mwili. Kwa mwili ukiuzofisha nguvu kidogo. Kwa hiyo maana yake wewe utakuwa ni kiumbe unaongozwa na roho, au nafsi yako itapokea kwenye roho zaidi kuliko kwenye nafsi. Wangapi wanaelewa? Mwili unapataje nguvu? Mwili unapata nguvu kupitia chakula. Sawa? Unapokula chakula, unapokunywa mwili, unapofanya mazoezi, vyote vinaimarisha mwili. Na sio kwamba ni muhimu, kwa sababu mwili unahitaji ukiwa duniani, tunahitaji mwili. Mwili tu hata kama wewe kiroho vipi unahitaji mwili. Mwili wako ukishaachana nao ndio umekufa. Maana yake duniani tena hauna maana. Ili una matokeo unahitaji mwili. Lakini ndio maana anasema Mungu anajua tunahitaji kula, tunahitaji kula. Na yeye anasema tafuteni kwanza ufalme. Maana yake dhamira yetu ni kufuata kwanza nini mapenzi ya Roho. Mengine yapo. Unakula kwa ajili ya kupata nguvu. Unapokula chakula, mifumo yote ya mwili inapata nguvu. Chakula kinavunjwa vunjwa, kinakuwa nguvu. Ile nguvu inasambazwa kwenye mfumo wa upumuaji, unapumua. Kwenye mfumo wa kujiongea, unajiongea. Kwenye mfumo labda wa uzazi, kwenye mfumo wa utoaji taka mwili. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vinaenda nguvu. Sasa ukibalance unachokula, unafanya mwili wako unakuwa hauna nguvu zaidi ya kukontrol nafsi yako. Ndio maana washauri, uko mbali na familia yako, uko mbali na mke wako, uko mbali na mume wako, unakaa unaamka tu, umeketi barazani pa sio haki, unapiga stori za mambo ya mahaba mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Upo unakula, unamkia supu, unakula mara 5 kwa siku, unajua mke wako yuko mbali, eti na Yesu. Unaweza ukajikuta umejisababishia matatizo mwenyewe. Kwa sababu gani? Mwili unaupa nguvu kubwa. Hasa mwili unataka utoe nguvu. Na moja kutoa nguvu, uzinzi na uasherati, kupigana, ulevi, yani vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo tunafunga kwa ajili ya nafsi, tunaunyima nguvu mwili, tunachochea nguvu za roho. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nakuja. Kuna vitu vya kujua kwa habari ya kufunga. Sawa. Tumesema tunafunga kwa ajili, hatufungi kwa ajili ya roho, tunafunga kwa ajili ya nafsi. Kwa hiyo sio kwamba ukifunga roho yako inakuwa karibu na Mungu, hapana. Malaika ni roho. Malaika unajua ni roho. Wanafunga kwani? Wale jamaa Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaulizwa, akasema wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga. Lakini unaona miamba, hao wanafunzi wako hao wanapenda kula. Mbona muda wote wenyewe wanakula kula tu? Mpaka wanakula masuke, wakipata njaa wanapitia mpaka masuke. Wanafunzi gani hao? Hawako kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu akamwambia kuna muda wa kufunga utafika. Sasa hivi wako na Bwana wenyewe. Sawa? Hawafungi. Wao walikuwa na Bwana Yesu, wanafunga kwa ajili ya nini? Wanaye. Lakini Bwana wao atakapoondolewa, waulize alivyoondolewa. Wakakaa kwanza 50 pale pende pale wame Yerusalemu. Sawa? Waliendelea kudumu hivyo. Bwana wao ameondolewa. Kwa tufungi ili roho zetu ziwe karibu na Mungu, hapana. Malaika ni roho lakini hafungi. Tunafunga kucontrol nafsi. Ukipiga tatu kavu, tano kavu, inafika point unakuwa mzito hata kuongea. Si ndio? Hata masikio yanakuwa mazito. Ukikutana na mtu anaongea ongea sana unaona kama anakuchafua tu. Yaani masikio ni mazito hata kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo ni mzito kupiga umbea. Nimekuletea ubuyu hapa. Nina ubuyu mpya. Wa leo leo, wa ndani kabisa. Naambia kaa na ubuyu wako. Yaani mdomo mwenyewe hutaki kupokea ubuyu. Ngozi inakuwa haitaki hata kushikwa. Yaani ukishikwa mtu anaona kama vipi. Lakini hebu umejaza, umeshika, umejaza masupu, umejaza hivi, mwili unataka kushikwa shikwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tunafunga kwa ajili, hatufungi kwa ajili ya roho, tunafunga kwa ajili ya nafsi. Kingine tunatakiwa tujue, uweze kufunga kwako kufanya mwili wako uwe mtakatifu. Biblia inasema mapenzi ya mwili ni mauti. Daima ujue mwili hauwezi kutaka kumpendeza Mungu. Kwa hiyo sasa mbona nimefunga? Mbona najisikia kama kunywa pombe? Mbona nasikia kama nikafanya uzinzi, nikafanya uasherati? Nia ya mwili ujue siku zote ni ujue hivyo. Ndio maana unafunga kwa ajili ya mwili, hautii kufunga. Ila wewe una mwili ni mfanyakazi, unaotiisha wewe. Unapofunga unakuwa umenyong'onyea, huna nguvu. Umeitwa, unapewa appointment. Nimekukubali.
Umepropose kwa mtu alafu upo kwenye tano kavu, unapokea jibu, nimekukubali, una nguvu za kwenda kufanya uasherati? Mwili hapa una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewa hatufungi kwa ajili ya nini? Kuna vifungo vingine watu wanavyo ambavyo unajua dawa yake. Kwa mfano ukiwa na tamaa tamaa sana za kimwili zinawakawaka, njoo tu hapa tukupe maelekezo. Unaanza na tatu kavu. Sawa. Ukipiga tatu kavu, tunakuuliza vipi tamaa inawaka? Kama bado inawaka, basi unahitaji tano. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kushinda tamaa ya mwili, unakula mara tatu kwa siku, unakaa unaongea ongea tu kila sehemu. Wewe unataka kushinda tamaa, hujaamua. Ndio maana watu wangu tumefundishwa na apostle hapa asubuhi, watu wangu wananiabudu kwa midomo. Baba, mimi nataka nikupendeze. Unataka kumpendeza? Anasema jitwike. Basi. Unakuta ndani ya ukoo wenu kuna roho ya polygamy. Baba zako ameoa watu wake wawili wawili. Yaani roho inatembea. Unajua hizo roho zinatembea. Sasa unataka kuzishinda hizo. Ndugu zangu, lazima ufanye kitu cha tofauti.
Yeah.
Sio unashinda tu baba niombee, nishauri, nifanyaje, niache. Sio kushauriwa. Hivi vitu ni spirit. Unataka, nataka, takasika. Unataka, nataka, tatu kavu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ujue kwenye kufunga sio kila mfungo tuliokalilishwa na makanisa yetu mama. No. Mungu anachagua aina ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kila mfungo una maana. Unafunga kwa ajili ya nini? Kwa nini tunafunga 120? Kwa nini wengine wanafunga 21? Kuna watu wanafunga 40, kuna watu wanafunga moja. Sio umekaliliwa kufunga, imewekwa kwenye mfungo. Unafungia, unaombea nini? Hakuna. Kwa nini unafunga hivyo? Unafunga kwa sababu gani? Unajua Daniel alifunga, lakini anakula nini? Mboga mboga. Sawa. Kuna wengine walikuwa kina Mesha walifunga kwa wanakula mtama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alifunga 40. Biblia inasema aliona njaa, lakini hakusema aliona kiu. Pengine alikuwa anakunywa maji, lakini hakuwa hali. Biblia imesema aliona. Bwana Yesu asifiwe. Esther alifunga tatu kavu. Bwana Yesu asifiwe. Musa alifunga 80 akiwa mlimani huko, hata maji nadhani hakupanda nao. Sidhani kama alipanda na maji pale mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Elia alifunga 40. Maana hata maji nadhani, sidhani kama maji alikuwa na. Yeye alilalamika pale mto umeisha. Sijui labda alikuwa anakunywa kwenye mto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapofunga kuna kila mfungo Mungu anachagua. Isaya 58:5 mpaka 7. Isaya 58:5 mpaka 7. Isaya 58:5 mpaka 7.
Isaya 58:5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Mungu anakuuliza. Israeli walikuwa wamezoea kufunga. Bwana, mmeasi, mmemkosea Mungu. Basi tuingie kwenye kufunga. Ikawa kama ni mazoea tu. Wakifunga wanaomba toba, Mungu anawasamehe. Ha. Sasa mdau akamwambia, mmenyi mmezoea. Nadhani ni kawaida tu nafika. Ndio ile kama tulivyozoea toba. Unapoanza ibada, hebu tubu kwa Bwana. Sio mazoea. Unajua kwa nini unatubu? Unatubu nini? Ndani yako unatubu, lakini unajua siachi. Wacha siachi, lakini natubu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 58:5.
Endelea, nasema, je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Anasema hii ndio saumu niliyochagua. Hivi huu ndio nimekuelekeza ufunge hivi. Wewe kila kufunga umetandaza magunia, unainama tu chini kama nyasi. Ni Mungu ametaka ufunge hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii?
Anaambia hivi, si niliwaambia mnatakiwa mfunge kwa staili hii?
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Unaweza kaishia hapo. Kwa Mungu huwa anakuchagua aina ya mfungo. Kabla ya kufunga unatakiwa umuulize Mungu, ninafungaje fungaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba lakini pia Lengo lako la kufunga linaamua unafunga fungaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunafunga 120 kama kanisa? Mungu aliwaambia mitume, nendeni mkakusanyike Yerusalemu. Biblia inasema walikuwa watu wengi, wanafunzi wengi sana. Wakaanza kupungua taratibu. Wamefunga siku ya kwanza, ya tatu, ya 10, ya 20. Watu mbona hii ahadi haitokei? Watoto wetu kule wanakufa na njaa. Mashamba yetu hapo, ngoja nikavune kwanza. Wakabaki 100 na ngapi? Siku hiyo Roho Mtakatifu anakuja, alishuka kwa watu 120. Kupitia watu 120, hapo ndipo uamsho wa kanisa la kwanza ukanini? Kupitia watu mingapi? Tunafunga 120 kwa maana Mungu anataka kuitumia madhabahu hii kuleta uamsho Shinyanga. Ndio maana tunafunga 100 na ngapi? Wangapi wameelewa? Kwa nini tunafunga? Je, ni somo ambayo Mungu ameichagua? Wewe umekusudia kufunga nini? Nataka ufunge matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, shetani, unajua shetani anaogopa watu wanaofunga. Kuna vitu vitatu ukivimaster, shetani unakuwa yaani shetani, mbona jifunze tu kwa Ayubu. Kuna vitu vitatu ukivimaster vizuri, shetani anakuwa anakuogopa na kamba ina hana, anakuwa umemfungia mlango. Mtu anayefunga, ukifunga si unakuwa umeunyima mwili nguvu. Unakuwa maana yake shetani anatumiaga mwili kuchochea mwili. Si ndivyo? Hasira, tamaa ya mwili, vitu mbalimbali. Sasa yeye ndio mwili wanatumia, huyo na mwili anatuma tu kapepo fulani kana ku convince vitu fulani, si ndivyo? Anakuunganisha tu, anakutana na watu fulani fulani, wanakushawishi vitu fulani, tayari anakuwa amekunasa. Sasa mtu anayefunga unakuwa umeziba mlango wa shetani. Shetani anaogopa watu watatu, watu aina tatu wanaofanya vitu vitatu: mtu anayefunga, mtu anayetoa na mtu anayeworship. Ayubu, kwa nini shetani alikuwa anamweza mpaka ikabidi akamwombe kwa Mungu? Alikuwa anafanya hivi vitatu. Anafunga, anatoa na alikuwa anamworship Mungu. Unapo worship huo unakuwa umezingirwa na ukuta nini? Wa moto. Unapotoa unakuwa umetengeneza covenant, agano, madhabahu. Sasa madhabahu ni kanuni ya kiroho kiasi kwamba ukishakuwa umetoa umeweka mbegu, hapo unakuwa kiroho hawana uhalali wa kushambulia mpaka akakuombe kwa nani? Sasa Mungu anaruhusu test huyu. Mungu ajaribu na anataka kukuinua na kuacha kwanza, anamwambia shetani, okay, mjaribu hapo, usimuue, ila cha moto akione. Ukivuka ndio anakuinua. Mungu akupandishi daraja daraja hivi hivi, lazima ajiridhishe. Shetani huwa anaenda kuwaomba. Sasa ukiwa mfungaji, mtoaji na muomba na unayeabudu, shetani inabidi akuombe. Sasa akikuomba uwe makini, sababu cha moto utakiona kweli, lakini ukishinda ndipo unaona. Kwa mfano Mungu ili akupe nguvu zake, lazima akupitisha kwenye hivyo vitu, lazima ajiridhishe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakuonyesha kidogo tu kwa mtihani, kwa anakuonyesha na kuonyesha na kuonyesha, ila kukupa kabisa ile moja kwa moja, kuna vitu lazima uvipitie. Kingine ujue shetani huwa hafungi. Sawa? Shetani ni Mungu tumbo. Na ndio maana anapinga watu ambao kwa moja ya njia nyingine, kuna vifungo vingine huwa vinatoka kupitia kufunga. Unapofunga tu kuna vifungo vinatoka. Shetani ni Mungu tumbo. Yaani ndio maana level ya kwanza ya kukua kwa Mungu inabidi ulishinde tumbo. Sasa hivi dunia sasa hivi watu ukitaka kujua shetani ametupiga. Sasa hivi waambie watu wengi, kufunga mimi siwezi kufunga. Na madonda ya tumbo. Hey, unaweza kama saa 6 hujala. No, I can't. Bwana Yesu asifiwe. Si ndo sasa hivi watu wengi wa hivyo. Mimi kazi ni kwangu na watu naambia ni wenyewe kawaida akiamka asubuhi lazima ale. Yeah, madonda ya tumbo sawa ni ugonjwa. Lakini shetani yupo katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ukiwa na madonda ya tumbo na ukaamua kwa dhati, ayo nafunga kama kufa na nife, unashangaa madonda ya tumbo yanakauka mwenyewe. Na shida za kutosha za watu hivyo wengi sana. Ila sasa sio rahisi mpaka uchukue hatua, sio rahisi kwa sababu yatauma kweli. Sio kwamba yatauma. Lazima akupime. Yanauma kweli, umemaanisha. Siku hiyo anachachamaa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ila ndio hivyo, Mungu tumbo, shinda kwanza tumbo. Ukiona tumbo linakushinda, kuna viwango utaenda. Ukiona tumbo linakuongoza, kula tunahitaji ndio. Lakini ikifika pointi Mungu amekwambia fanya au unajisikia kufanya, tumbo lisio na nguvu kuliko tumbo likiwa na nguvu Wewe basi ujue kuna ukomo wako pale. Lakini kufunga pia kunakusaidia wewe, ni kama ni huo ni mlango, ni moja ya silaha ya kwenda au ku access, kufikia mianya mizuri ya kimungu au kuona yaani mambo ya kiroho. Unapokuwa umefunga si mwili dhaifu, roho inakuwa umeipa attention. Huwa ni mlango. Ndio maana ukiwa umefunga rahisi wengi kumsikia Mungu. Watu wanaenda mlimani wanafunga. Sio kwamba ukifunga ndio unamsikia Mungu, no. Mungu anasema siku zote. Ila unapofunga unakuwa umeleta utulivu. Yaani kama vile redio umefungulia channel TBC. Kwa hiyo yote yanayotangaza pale unasikia. Kwa sababu gani? Umejiconnect au umejiungamanisha. Jambo jingine kwa habari ya kufunga. Kufunga pia ni nguvu. Sawa? Kufunga inaleta nguvu ya kiroho. Kuna mambo hayaendi bila kufunga na kuomba. Unapofunga unakuwa umeongeza nguvu za kiroho. Umepunguza nguvu za kimwili. Kwa hiyo kuna vitu vingi unasema kwa Yesu aliletewa mtu ana pepo ya kifafa, si ndivyo? Na bubu. Anasema hii level ya hii demons, level hii ya mapepo ni kubwa. Sio tu kusema katika jina la Yesu toka. Unahitaji una nguvu za roho lazima, na hiyo nguvu ya roho inapatikana